Kitendo kilichofanyika leo, siasa saa hizi mi nashindwa. Gavana wangu mahali huko, why are your people wanatumia nguvu kwa siasa yako?
Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, allow me to begin this political update by giving you these two breaking news from Mombasa County and Narok County. Number one, as we speak right now, the residents from Narok County, Emurua Dikirr constituency, are now asking themselves different questions behind the death of the late Johana Ng'eno's brother, whom was confirmed dead early today in the morning after the visit of Rigathi Gachagua that happened there yesterday on Friday. And allow me to read for you the condolences of Rigathi Gachagua after he was confirmed dead early today in the morning. To Mama Mary Temas, mother of the late Emurua Dikirr MP Hon Johana Ng'eno, pole sana on the loss of your son, Mr. Paul Ng'eno, who had been hospitalized for a while. No words of consolation are strong enough for you at this moment, but only God's grace is sufficient. I pray for you, Mama Mary. I know that for a moment you may question God why this happened to you and to your son. Many of us will ask, but the will of God is absolutely. We may have not understand the pain in your heart at the moment, but it is truly painful to lose your two sons within a short period of time. Please accept my deepest sympathy to you and your family. To the people of Emurua Dikirr, poleni sana on the loss of Paul Ng'eno. May the Almighty God give you peace and strength during this difficult moment. May the soul of Paul Ng'eno rest in eternal peace, and may perpetual light shine upon him forever. So this is the condolences of Rigathi Gachagua to the family. But right now, the residents from Emurua Dikirr constituency, Narok County, are asking themselves different questions that what happened at the night? Because Gachagua alikuwa hapo jana mchana, akapromise Mama Johana Ng'eno that he will make sure that he bail his brother from hospital.
Ambaye ni ndugu ya marehemu Johana Ng'eno amelazwa hospitali Eldoret, anaitwa Paulo, amepona, ameshindwa kutoka kwa sababu ya bili ya 1.8 million. Wale walifika hapa siku ile na mandege, muko wapi? Eh? Wako wapi? Si walifika hapa na mandege? Si walijifanya wanalia? Mbona ndugu ya Johana Ng'eno amekwama kwa hospitali na nyinyi mna pesa, mnabeba pesa na magunia ile mlipeleka Ol Kalou, si mngekuja msaidie huyu ndugu ya mama? Mimi niseme nimeonana na mama na nimeridhika, na nimemwambia mama amenikubali nikuwe mtoto wake, na nimemwambia mama, kwa sababu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu, sitawachilia huyu mama apate matatizo. Hii mambo ndogo ndogo yake mimi nitaangalia, na nimemwambia mama asikuwe na wasiwasi, akipata shida yoyote mimi niko tayari, kwa sababu ya urafiki wangu na mtoto wake marehemu Johana Ng'eno.
Johana Ng'eno's brother have been seeking medicine. Amekuwa mgonjwa. But for all this period of time, the government of William Samoei Ruto have been silent. The leaders from Kalenjin under the government of William Samoei Ruto have been silent on this matter. So they don't know what happened between this period of time that Gachagua left.
Tena nikuambie Rais William Ruto na watu yako, mlikosea hii familia. Mlikuja hapa mkaahidi mambo mingi, hamwezi rudi hapa. Saa ile mmesikia Riggy G amefika ndio mnakimbia hapa. Sasa vile nitaondoka mtawachana na hiyo familia. Lakini naambia mama na familia msikuwe na wasiwasi. Riggy G yako tuko na marafiki. Huyo ndugu, huyo mtoto wa mama ako hospitali Eldoret. Mimi na marafiki zangu tutashughulikia, tulipe hiyo bill aweze kuja nyumbani. Kaburi ya Johana Ng'eno pahali amezikwa, watamjengea nyumba nzuri hapo ya kivuli, ndio marehemu asinyeshewe na asihangaishwe na jua. Wamemdanganya miezi hiyo yote. Mama ameniambia, wewe Riggy G ni mtu ya ukweli, ulisema utakuja na umekuja. Na kuomba wewe, kwa sababu naona ni mtu mzuri na ni mtu ya ukweli, ukipenda ukuje unijengee hiyo nyumba Ndio marehemu Johana Ng'eno asipigwe na mvua, asipigwe na jua, na nimekubali nitajenga hilo nyumba kulingana na vile mama ameniuliza. Na nimemwambia hiyo mambo ameniuliza ni mambo kidogo sana, kwa sababu Johana Ng'eno ni rafiki yangu. Kwa hivyo hiyo mausoleum nimesema tutatuma watu waangalie design ile mama atapitisha, na mara moja tutamjengea pahali mzuri, kwa sababu ndio mama mzazi ameniomba na nimekubali, kwa sababu sisi tunaheshimu wazazi, na mzazi wa rafiki yako ni mzazi wako. Huyu mama wa Johana Ng'eno is my mother, na akiniuliza kitu kama mtoto wake lazima nifanye bila
There because Gachagua promised to pay that bill through his friends, but baada ya kutoka tu Emurua Dikirr constituency, huyu mtu anakufa from where he was admitted. So there is something that we don't understand behind the death of this person. Kuna kitu hapa, ladies and gentlemen. Ndio Gachagua alikuwa tu hapo jana akawa promise kubail, Kulipa bill ya hospitali 1.8 million, then saizi huyo mtu amekufa. Ah, there must be something is not adding up behind the death of Johana Ng'eno's brother. But very soon Gachagua will tell us what actually happened if you have information on that death of the late Johana Ng'eno's brother, because how comes ama huyu mtu alikuwa anaogopa that Gachagua akimlipia hii bill anaweza toka na haribu mambo within the political space, huh? But tuachie Mungu, kifo ni kifo, we cannot blame anyone behind his death, but something is not adding up. Why today? Why this period of time of Gachagua living there? And that is why I normally tell you on this platform that never trust this politician. Just imagine when Johana Ng'eno died, UDA leaders walikuanga huko, Walikuwa wana mourn na huyo mama. Mtoto wake akiwa mgonjwa alikuwa anahitaji tu 1.8 million kutoa huyu mtoto wake kwa hospitali, but haikupatikana. Ngoja sasa hizi utaona UDA leaders wakienda huko during the burial ceremony kuuza usera za uongo huko, utawaona huko. Ngoja tu utawaona. But wacha tu niwachie hapo. Nikipata update ingine I will let you know, but for now, huyo brother of Johana Ng'eno is no more right now, whereby some people are accusing Gachagua, some people are now accusing the government of William Samoei Ruto, the leaders within the Kalenjin, from ignoring the bill of Johana Ng'eno's brother from hospital where he was admitted. Number two, two-term leaders within the broad-based government are now seriously using excessive force through their security to silence Team Wantam people whenever they are having their event in this country of Kenya, because as we speak right now, the governor of Mombasa County have been evacuated by his security through one term, by his security over one-term people. Ametolewa mbio. Now watu wameumiza watu wa one term. His security have seriously injured some people in Mombasa County during that drama. But why? Why are you people using excessive force towards Kenyan citizens through your security? Why don't you listen to the ground? Can we listen to what happened in Mombasa County between the security of Mombasa Governor Abdulswamad Sharif and the resident from Mombasa County?
Karibu tena. Watu watatu wanauguza majeraha baada ya vurumai kuzuka kwenye mkutano uliokuwa umehudhuriwa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Inadaiwa kuwa vurumai hiyo ilitokana na tofauti baina ya vijana na walinzi wa gavana. Walinzi hao wanadaiwa kufyatua risasi wakijaribu kuwatawanya vijana hao. Na kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu wa Mombasa Francis Mtalaki, polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Nje ya hospitali hii mtaani Mikindani, kaunti ya Mombasa, majeruhi wanapelekwa katika hospitali ya Makadara kwa matibabu zaidi baada ya kudaiwa kupigwa risasi na mmoja wa walinzi wa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Vurumai hiyo inadaiwa kusababishwa na tofauti kati ya vijana na walinzi wa gavana wanaodaiwa kufyatua risasi mara nne katika hafla ya kuzindua hazina ya Stawisha iliyofanyika katika uwanja wa Bomu Changamwe.
Wale mabodyguard wakawa wanawasukuma hawa na walikuwa wametulia vizuri. Hata kuna huyu mwenzangu hapa, huyu ilikuwa kabisa yuko mbele. Alipokuwa yuko mbele, Akawa anataka kuongea naye, yule bodyguard akawa msukuma, akatoa bunduki. Mimi ndo nilimwona nikamzuia, nikamwambia achana naye. Ilikuwa ipate huyo akifondo, nikaanguka naye nikamrusha kando. Yule bodyguard kwa ile hasira akapiga chini hivi akalengesha kwenye miguu.
Kwa kitendo kilichofanyika leo, siasa saa hizi mi nashindwa. Gavana wangu mahali huko, why are your people wanatumia nguvu kwa siasa yako? Kesho ukiambiwa one term unaona kuwa hatukupendi, lakini your people are really wanatukosea sana.
Familia ya waathiriwa na vijana katika mtaa huu wanataka uchunguzi wa kina kufanywa, wakililia haki, huku polisi wakisema uchunguzi umeanzishwa kubaini kilichojiri.
Unatuita sisi magoons. Hakuna goon, hakuna mtu alikuja na panga wala kisu, na hakuna mzazi mwenye kutaka mtoto wake we muuni. Hakuna mzazi aliozaa muizi ama muuni.
They chanted one term governor, and as the governor wanted to address them, they became violent, and that is where the fracas started.
Mlinzi wa gavana ameandikisha taarifa kwa polisi kuhusu yaliyojiri. Francis Mtalaki.
So that is what is happening right now within different political space, whereby right now different leaders within the broad-based government are seriously disobeying the law and also misusing their security through silencing their opponents on the ground that are chanting one term ahead of 2027 general election. I don't know what I can say behind this matter. Why are you trying to risk this country of Kenya? Because hizi vitu ambazo mnafanya ati mnachukua yani this issue of using excessive force through your security to silence Kenyans that are chanting one term won't take you anywhere. It is high time for you people to listen to the ground. If you want to resume the office smoothly, starting from MCA to president, wachana hata ile ya president, kutoka kwa governor, senator, MP, women rep, MCA, they need to be very, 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 very careful. Because kama wata listen to the ground, haitakuwa rahisi kwao. Mbinu itakuwa ni ile ile ya Ol Kalou. So hii maneno ya kudisobey the law of Kenya na kudisobey wananchi wa Kenya because wanaachana wanasema one term, kumi Ruto must go, will cost them a lot. Let us meet in the next video that is going to be uploaded shortly within no time. Remember to subscribe, comment, and like for more updates daily. Bye bye.